بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurrumiyya, ambayo ni taaliq ya Sheikh Abu Abdullah Ahmad bin Thabit al-Wasabi wafaqahu Allah. Na leo tunaingia katika babu maarifati alamati al-i'rab, mlango wenye kuzungumzia kufahamu na kuzijua alama za i'rab. Na hapa al-Imam Ibn Ajurrum kana kwamba anamrahisishia yule talib al-ilm al-mubtadi, mwanafunzi mwenye kuanza sasa katika nahwu. Huu mlango ukiupatiliza mlango huo, ndio maana sehemu kubwa ya nahwu itakuwa umeshaijua. Yaani amekufupishia nahwu yote takriban iko hapa, na ukipatiliza hapa na uko mbele pia kutakuwa rahisi insha Allah. Na ukizembea hapa, basi uko kwingine nako kutakuwa kuzito. Lazima hapo urakis upatilize, na hapa lazima uhifadhi ili uelewe, sababu hapa kuna tunaanza zile irabu wenyewe sasa, na irabu zinahifadhiwa, al-i'rab yuhfadh, zinahifadhiwa, zinafahamikiwa. Anasema rahimahullahu ta'ala, lirraf'i, baada ya kutaja kule katika mlango wa i'rab tukataja kuwa viganyo vyake ni vinne, kwa kuna raf'u na nasbu na khafdhu na jazm. Na raf'u ndio inaanza mwanzo, kwa sababu ndio yenye kutokea sana. Sasa sema lirraf'i, ina hii raf'u. Raf'u kwa lugha ya kwanza sasa tunaweza kusema ni dhamma, lakini ni zaidi ya dhamma kama utakavyoona hapa. Lirraf'i, ina hii raf'u arba'u alamatin, ina alama nne. Ona, kuna maana sio dhamma peke yake tu, ina alama nne. Ya kwanza ad-dhammatu, dhamma, na huyu ndo nani? Ndo rais wa mlango, ndo baba wa hii rafa, ni dhamma. Kisha wal wawu, na wawu pia ni alama ya rafa. Wal alifu, na alif ni alama ya rafa. Wan nunu, na nuni ni alama ya rafa. Ngapi hizo? Nne. Atazitolea maelezo chini katika maelezo nambari moja, asema ai, manake anna alkalimata, kwa hakika ya neno, neno yu'rafu, hujulikaniwa neno, raf'uha, kurufaishwa kwake, kutia kwake dhamma, biwahidatin, kwa moja, min arba'i alamatin, katika hizi miongoni mwa alama nne. Jina hutiwa raf'u kwa moja miongoni mwa hizi alama nne. Maanake hapa alkalima naingia nini? Inakuwa jina, kwa sababu raf'u ina nini? Inashirikiana na nani? Alasma wal af'al, inakuwa ni jina au vitendo. Kwa anasema hii raf'u Hilo neno huenda likaingia kurufaishwa kwa moja katika hizi alama nne. Wahia, na hizo alama nne ni hizi: ad-dhammatu, ya kwanza ni dhamma, wa hiya al-aslu, na hii dhamma ndio asli ya mlango. Hii ndio nini? Raisul bab au rasul bab. Hii ndio mtu wa juu kabisa katika mlango huu, dhamma ndio asli. Lakini kisha akasema nambari mbili, alwau tatu na alalifu, yani alama ya pili na ya tatu, wau na alif. Kadhalika ya nne, annunu thabitatu, na nuni iliyothibiti. Hizi wa hadhihi thalathu, hizi tatu ambao ni alwau walalifu wanunu thabita, na nuni iliyothibiti. Hizi tatu, hadhihi thalath au hadhihi thalath, na hizi tatu naiba, zinakuja niaba ani dhammati, kuhusiana na dhamma, zinakaa niaba ya dhamma. Kwa hiyo ina maana asli ya mlango ni dhamma. Tukisema rafu wa mwanzo kabisa ni dhamma, yeye ndio baba wa mlango, lakini ana nini? Ana masaidizi wake, ana nawaib, ana wasaidizi wake. Tulisoma kule nyuma kuwa hizi zinakaa manaba anha, wako ambao wanakuwa na niaba yake. Sasa niaba yake huyo dhamma ni hawa watu watatu. Mfano kama watu wa kwanza ni dhamma, ana wasaidizi wake ambao wanakaa niaba yake, kama yeye hayuko wanakaa niaba yake. Hata katika irabu tutaweza kuona kama hawa manaibu wake. Sasa anasema hawa wanakaa niaba ani dhamma, niaba kutokana na dhamma, inda adamiha, wakati wa kukosekana kwake hiyo dhamma. Kama dhamma haiko, wao wanakuja kukaa niaba ya dhamma. Akiwepo mwenyewe dhamma, anashughulikia mambo yake mwenyewe. Kama hayuko, anawatuma manaibu zake, ambao ni wangapi manaibu zake? Watatu. Nani? Alwau walalifu wanunu athabitatu. Muhimu kwa haya yanahifadhiwa, kwa sababu haya kama hujahifadhi huwezi kujua wewe utairabu. Yani unatakiwa ufahamu kwamba hiyo rafu alama zake ni hizo. Hilo la kwanza. Sasa hapa baada ya kutaja kuwa hii rafu alama zake ni nne, anaingia sasa kuidondoa moja baada ya nyingine, na hapa muhimu sana, anaifahamisha moja baada ya nyingine, wakati gani inakuwa inatoa irabu vipi na wakati gani inakuwa ni alama ya rafu. Sasa anachambua moja baada ya nyingine. Ndio kwambia al-Imam Ibn Ajurrum kitabu amekipangilia vizuri sana kwa wale wanafunzi wenye kuanza sasa kama sisi. Kama kweli utapatiliza mlango huu, basi milango yote ya nahwu, takriban nahwu yote tayari ameshakuwekea hapo, kwa sababu nahwu yote ukiangalia mara nyingi inazunguka hapa. Sasa akaanza kuchambua moja baada ya nyingine, akasema fa amma dhammatu, ama hii basi hii dhamma, basi hii ama dhamma, fatakunu alamatan, inakuwa ni alama hii dhamma lirraf'i, ya raf'u. Raf'u kwa lugha ya kwanza. Sasa mfano tukianza, mfano tukisoma an-nahwu al-wadih tunasema rafu ni dhamma, lakini ni zaidi ya dhamma. Ndio kama hivyo unavyoona kwa rafu, kumbe sio dhamma tu. Rafu inaweza kuwa nini? Dhamma inaweza kuwa na nini? Ni wau, inaweza kuwa nini? Alif, inaweza kuwa ni nun athabita. Ndio maana tukisoma tunasema kwa lugha ya kwanza sasa, lakini ni zaidi ya dhamma. Ndio hapa akasema hii dhamma inakuwa alama ya rafu fi arba'ati mawadhi', katika sehemu nne muhimu sana uzielewe. Hizo sehemu nne ni zipi na irabu zake zinakuwaje na hiyo dhamma inakuwa vipi, inakuwa ni rafu katika sehemu hizo nne. Sehemu ya kwanza ya dhamma inakuwa ni alama ya rafu, kwanza al-ismi al-mufradi, jina moja. Al-ismu al-mufrad, jina moja. Jina moja ni kama lipi? Ataelezea chini, lakini ni mfano kama vile kusema jaa Zaidun, hili Zaidun, Zaidun imeleka hapa. Sasa hii Zaidun tunaoitaka sasa, Zaidun, kwa ina maana hapa dhamma inakuwa ni nini? Ni alama ya rafa.
Ataelezea yeye mwenyewe, anasema nambari 2 chini, aliposema kuwa dhamma inakuwa ni alama ya rafu katika jina moja, huwa nalo hiyo alismu almufrad, maana yake ma laysa muthanna, ni jina ambalo si uwili, si uwili. Muthanna ni uwili. Mfano masjidun, msikiti mmoja, ikiwa miwili masjidani. Rajulun, mtu mmoja, ikiwa wawili rajulani. Umefahamu? Sasa asema al-ismu al-mufrad ni jina moja ambalo si uwili, sio uwili, wala majmu'an, wala sio wingi. Majmu' mfano al-majmu' kama vipi? Anakusudia sio wingi hapa. Wingi unaokusudiwa hapa ni ile jamu al-mudhakkar as-salim, mfano. Amefahamu? Sio wingi kama ile almuslimuna, umefahamu? Au jamu almuannath as-salim, mfano almuslimatu, sio wingi. Wala min alasma'i alkhamsati, wala si katika majina matano. Alasma'u alkhamsa nafahamika: abu, abuka, hamuka, fuka, nyingine dhu mali au dhu, nyingine akhuka au akhu. Hayo ndo majina matano. Imeeleka? Abu, akhu, fu, dhu, na hayo ndio majina matano. Nyingine tulisahau hamu, hamuka. Kwa yasiwe katika majina matano. Wengine wanachuoni wengine wa lugha wa nahwu wanasema kuwa ni alasmau sittatu. Hii tutakuja kuona mbele. Je, ni majina sita au matano? Hayo achana nayo, lakini sasa hivi kwa sisi tunaweza sema tunasema ni alasmau alkhamsa, majina matano. Kwa yasiwe hayo. Kwa ina maana al-ismu al-mufrad ni jina moja ambalo si uwili wala si wingi wala nini wala sio katika majina matano. Haya, mfano sasa, ka kauli, kwa mfano kauli yako, unaposema taaddaba Bakrun, ameingia adabu, amepata adabu Bakari. Kiswahili Bakru tunaita Bakari, Bakari, lakini Kiarabu Bakru, ameingia adabu Bakari, amepata adabu. Wasafarat Laila, na amesafiri Laila. Ilokusudiwa ni ipi hapo? Tunaotaka sisi nini? Ni hiyo Bakrun, ona ina dhamma, umefahamu? Kisha Laila, na Laila tunaitaka. Acha tumalizie kisha tutoe mfano, tutaelezea na sasa. Anasema wal mithalu al-awwal, na mfano wa mwanzo hiyo taaddaba Bakru lilmudhakkari, hiyo imekuja kwa mwanamme. Bakru ni mwanamme, kwa ajili ya mwanamme. Wa huwa marfu'un, nayo imerufaishwa bidhammatin, kwa dhamma ambayo Bakrun unaiona dhamma hiyo, dhahiratin, iliyo dhahiri, imeonekana dhamma iliyo dhahiri. Wathani, na ya pili, mfano wa pili, wasafarat Laila lilmuannathi, ni ya kike, ni mfano kwa ajili wa kike, ya jina la kike. Wa huwa nayo marfu'un, imerufaishwa bidhammati, kwa dhamma muqaddarati, iliyokadiriwa, litaadhuri, kwa sababu ya udhur. Tulisoma nyuma kule kwa alifu maksura, jina likimalizia na alifu maksura inakuwa nini? At-ta'adhur. Ikimalizia na ya nini? Athiqal, athiqal. Ikimalizia ya afwan ya almutakallim, ikija ile ya almutakallim, mfano akhi nini? Ishtighalu almahalli biharakati almunasabati. Tulisoma hiyo kama makumbuka. Sasa hapa mmefahamu, imeshughulishwa sehemu kutokana na haraka yenyewe kunasibiana, ambayo ni ile ya ikija haraka inayokunasibiana nayo ni ipi? Ni kasra. Imeeleweka? Kwa hizi irabu zihifadhini. Leo tutafikia hapa.
Mimi nilidhania tutamaliza zote, lakini du, kumbe sio mchezo. Hiyo moja tu imetutoa jasho. Kwa acha tufikie hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.